Tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba zaidi ya watu 300 wameachwa bila makao katika kijiji cha Wahambla kaunti ya Homa Bay, huku mvua ikiendelea kuathiri maeneo mengi ya taifa hili. Hii ni baada ya mto Rangwe kuvunja kingo zake. Mamia ya familia ambao nyumba zao ziliharibiwa kupita kiasi kwa sasa wamepiga kambi katika shule ya msingi ya Rangwe. Mafuriko pia yameendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali ambapo kaunti ya Garissa na vile vile kabisa Tana River ambapo mamia ya familia zimesalia bila makao.